Haya ndio maisha yetu, safari yetu, jua linawaka, changamoto ni nyingi, tunapambana. Mitaa Dar es Salaam, ndoto zetu hazishi, tunaendelea. Pamoja tunaumia, pamoja tunacheka, huu ndio undugu.
Maisha yetu ni yetu sote, kwa pamoja twajenga nchi yetu. Maisha yetu ni furaha na shida, kesho yetu iko mikononi mwetu. Maisha yetu Maisha yetu, kwa pamoja daima mbele.
Yeah. Ooh, yeah.
Maisha yetu.
La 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 la. Ah, se, nasikia njaa. Nafanyaje hapa? Nafanyaje na kwa mantiki lakini okay. Si kuna AI inatoa kila kitu jamani. Kuna AI inatoa kila kitu, ngoja. Nataka Mo Energy moja, andazi moja na ndizi moja. Ah, wow! Hey bwana, hii ndo artificial intelligence au? Hey bwana, kweli maisha mepesi. Moyo yangu ina kijasho kabisa kinatoka. Ndizi yangu na andazi. Ah, usitani. Alafu mniweka kwenye sahani. Haya bwana. Oi.
Naam kaka.
Eh bwana, jamaa hivi usikie jamaa alivyokuwa anatuletea nani? Tuletea zile habari, sisi habari za AI, si habari tukabishana bishana tu hapo, lakini kuna jambo fulani bwana kaleta la msingi, ile jambo nafikiria hivi ni kweli inawezekana kwa hili jambo au maka mimi nawaza eti kuna wataalamu, tuseme sio wataalamu wana sayansi huko, kwamba kwa wakati sasa hivi tulipofikia teknolojia sasa hivi ilivyo, yani wanaweza kutengeneza binadamu sawa ambaye anafanana na wewe, yani sura nini, copyright, unaona, wakamtoa ile fresh na akawa anaishi anatembea.
Mm. Ndio. Eh. Mm. Mm. Na anaishi anatembea. Hicho kitu nimekisikia na kwa mfumo wa dunia sasa hivi tulipofikia inaweza ikawa kweli inawezekana.
Sasa
Na tukiona kwenye maandiko bwana, tunaona kabisa ilitabiriwa bwana, iliandikwa kwamba yatakuja mambo mengi, yatatengenezwa mambo ya sayansi, wengi watakuja. Yaani kuna vitu vingi vitaongezeka. Si ushawahi kuonaga vitu kama hivyo? Ushawahi kusoma maandiko kama hayo?
Oh. Eh bwana wewe director, hivi ni kweli inawezekana hiyo? Maana mimi kabla sijatoa mawazo bwana, mimi naona kama vile haiendi, lakini inawezekana.
Kwamba eti
Eti wewe inawezekana?
Hiyo haiwezekani hiyo. Haiwezekani.
kwamba mtu anatengenezwa mtu kopi ya kwako kama mtu alivyo, anachukuliwa anafanywa maabara sio vitu gani, anazalishwa mtu mwingine.
Ndio.
Hiyo kitu nimeisikia. Hiyo kitu ipo.
Labda inawezekana ikawa ni mambo ya surgery.
No, surgery ilikuwa ipo kitambo. Surgery ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, ni muda mrefu sana. Ila kwa sasa hivi, yani sasa hivi anatengenezwa mtu mwingine kabisa. Yani inavyosemekana ni kwamba inachukuliwa DNA sijui, viambata vinasaba vile wanachukua vinasaba vya mtu yule mhusika, wanaenda kutengeneza mtu mwingine vile vile.
Vinasaba.
Alafu nasikia wanaweza kumtengeneza mtu ambaye hata kama ni labda kwa mfano labda yule wa kwanza akapotezwa, ila huyu anayemtengeneza anakuwa ni yule yule, kumbukumbu zote anajikumbuka. Hiyo kitu nimesikia.
Mi bwana kwenye kumbukumbu na nini naona kama stori za ajabu, lakini inawezekana kwa sababu
Mm.
kuna vitu ambavyo yani kuna mifano ambayo tunaiona kwa sasa hivi.
Mm.
Kama hivyo unavyosema kwamba wanatengeneza mayai kuku wa kienyeji ya midolidoli ambao tunachukua kuku wa wiki 3 ashakuwa kuku tayari.
Yeah. Mayai yenyewe, ng'ombe,
Unaona? Sasa yale mayai yale wanakuambia haya mayai ni ya kutotolesha vifaranga. Hatujui vinatotoleshwa na nini, lakini vile sidhani kama kuna kuku anataga mayai alafu ndio anatotoleshwa.
Maabara babu.
Wale ni maabara wale. Kwa hiyo tuseme kama wameweza kutengeneza maabara ya kutoa wale kuku na sisi tukala fresh, yani tukala safi, maisha yakaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Basi hata na upande wa binadamu, lakini kwenye swala la kusema kuweka ile mpaka kumbukumbu, sauti, nini na kila kitu, mimi hapo bado naona kama bado kama kuna sintofahamu.
Nilisikia jamaa mmoja alikuwa anasimulia, anaelezea kiundani undani sana, sio ni kweli. Akawa anasema wale bwana walianza kutengeneza kwanza, yule wa kwanza alianza kugundua, aligunduaga kondoo. Wakaona kama tumeweza kondoo tunashindwaje kitu kingine, wakafanya ng'ombe nini, na baadaye wakaamua kufanya kama kumtengeneza pia mtu. Ile ilikuwa ni siri hiyo ambayo haikuwa wazi kwa watu kwa jinsi nilivyosikia, lakini sina mashiko haswa Lakini kwa jinsi mfumo wa maisha ulivyo mpaka sasa hivi tulipofikia, hiyo kitu inawezekana. Wewe fikiria tu sasa hivi kwanza masuala ya tu ya kiofisi yanavyoenda. Walianza kutengeneza marobot. Sasa hivi kuna mambo ya AI. Unaona? Sasa hivi kuna gari zinajipaki zenyewe.
Sawa.
Si unaona?
Ni sawa kwenye maroboti, gari kujipaki wenyewe, si kujipaki yenyewe, drone kuituma sehemu fulani ikaenda ikafanya kusudi lile ambalo ulitaka ikanani.
Drone.
Lakini kwenye swala ya uhai, kwenye swala la uhai, yani binadamu kabisa, labda kama mimi ungeniambia kwamba robot, kwa sababu robot inatengenezwa kabisa, lile ndani inawekwa mitambo nini, inawekwa machipu na nini, unalicontrol sawa.
Wote sawa.
Lakini binadamu kabisa, yani binadamu kama binadamu, yani alivyo kabisa, ngozi yake hujaweka kitu chochote kichwani, hujafanyaje? Kwani mbona kama
Mtu kabisa, mtu tu anaishi kabisa. Hiyo yani mtu kabisa ni mtu huyu, ngozi kabisa, damu, nini, kila kitu mtu kabisa, binadamu kabisa.
kabisa. Mimi bwana, kitu ambacho nishawahi kusikia na sio kusikia tu, nilijaribu kufuatilia kwenye mtandao nikajua ni swala la kumbadilisha mtu jinsia.
Na hiyo ilishawahi kunitokea.
Yani mwanaume akawa mwanamke. Yani tena safi, yani ndevu nini, sauti nini. Yani walisema mpaka hadi nguvu za, kama ni mwanamke kaamua kuwa mwanaume wanamwekea nguvu za kiume. Unaona, yeye anakuwa kabisa na homoni za kiume.
Unaona sasa
Hiyo niliona ni kweli. Lakini kama sawa, kama inawezekana kuwa hiyo kweli, basi hata na hii inaweza kuwa kweli.
kuna mtu mmoja akisikia hilo swala ni mbishi sana.
Na kuna uchambuzi mwingine ambao sio uchambuzi, nisikia wako kwenye utafiti mpaka sasa hivi, lakini bado hawajamaliza. Huo utafiti wa kumtengeneza mtu kama bwana wanakutengeneza wewe hapo unaendelea kuwa kijana, ni kijana. Yaani hadi miaka iweje, yani kijana uzeeki wala ni unabaki hapo hapo, ngozi haijikunji haufanyi nini, unakuwa kijana kabisa yani.
Yaani unabaki hapa ulipo wewe. Sasa hiyo hapo.
Hiyo ndio kwenye utafiti wanasema inaendelea vizuri.
Sasa hiyo hapo wanaweza kaifanya ya kibinadamu, ingawa ipo ya Mungu.
Wanakabia kufanikiwa. Kwa hiyo jamani
Ya Mungu yeye ukimtumikia Bwana unabaki tu hivyo hivyo uzeki. Ushawahi kusikia mtu anaenda mahali akasema mbona kama uko vile vile tu, yani uzeki. Ushawahi kuonaga pastor ambaye anamtumikia Mungu vile amesimama?
Hapana, mimi bado nakatalia. Bado nakataa. Nakataa kwa sababu yani Mungu alilolisimamia ndo lile lile. Yani kama unamwabudu Mungu kabisa, unamwamini Mungu, utaamini misimamo aliyoisimamia ile ile kwamba mtazaliwa, mtakaa, mtatembea, mtakimbia, utakuwa ule ujana, utatoka, utaingia kwenye uzee. Yani bado msimamo uko pale pale,
Sawa. Sasa imeandikwa, ameahidi nitaurejesha ujana wako, nitaushibisha nini sijui pale, yani hivyo.
kwamba tafasiri yake ndio inayotuchanganya. Yaani kwenye kurejesha ujana wake, uwezi kujua kama ujana wako haiwezekani kama atakurejesha ujana wako kwamba utakuwa kijana tu siku zote.
Kwa hiyo yani mtu mzima mimi nishakutana.
Mungu kama Mungu yeye kashapanga kabisa kwamba bwana
Ile mara nyingi imepangwa ni katika ulimwengu wa kiroho. Yaani nguvu sio katika ulimwengu wa mwili. Kuna mtu anaweza kaonekana ulimwengu wa mwili kwamba ni dhaifu.
Ndio.
Sawa, lakini ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu yeye aliandika vile katika ulimwengu wa kiroho kwamba mtu unaweza kumuona nje kama dhaifu, lakini ndani yake kuna nguvu.
Kwa nguvu ana power.
Mimi na mashiko na ushahidi, nimeshawahi kuona kitu kama hicho.
Kwamba
Nishaona mchungaji kwa mfano, nina baadhi ya wachungaji hapa, kama sio vibaya kuwataja.
usimtaje itakuwa sio poa.
Inatosha.
Ukimuona yule mchungaji, yani ukimuona yule mchungaji, yani wewe kile unavyomuona yuko vile vile.
Vile vile.
Yuko vile vile, hazeeki wala haishiwi nguvu.
Sasa wewe unavyosema hivyo.
Na kama sio, yani kumtumikia Mungu kiukweli kabisa kuna faida. Yani kumtumikia Mungu kuna faida zake. Umeona bwana? Haya mambo ya kibinadamu yapo. Yapo kabisa, yapo. Yani haya wanasayansi wana mambo mengi, vurugu nyingi toka muda mrefu. Lakini pia wameandikwa, wametabiriwa hawa kuwepo. Umeona? Lakini kuna ile ofa ya Mungu mwenyewe yenye faida kubwa sana.
Sasa samani hapo swala la mtu kuwa vile vile nyakati zote au kuwa na nguvu au muonekano.
Ipo.
Unajua ni kwa utofauti kwa wapi? Sio kwamba kweli mtu hazeeki wala habadiliki au miaka yake ipo pale pale. Utofauti upo hapa. Kuna vitu vingi vya kidunia. Yaani ukiwa mtu wa duniani sana, inamaanisha vitu vingi unapelekeshwa kinini?
Kidunia.
Kidunia. Kiasi kwamba ile amani, furaha kuna wakati itakosekana.
Kwa hiyo unapigwa ile.
Sasa mtu anayemtegemea Mungu inamaanisha wakati wote anakuwa na furaha.
Yeye anakuwa na amani siku zote.
Yaani yeye anakuwa na amani sana, yani kwamba hiki kinawezekana kwa sababu Mungu si mkubwa. Kwa hiyo inampunguzia zile sezi ndani za
Ndio.
Za kwamba nifanyeje yani
kibinadamu, zile za kunyongea nyongea, kukunjamana
kwa sababu
Hazofiki.
zinakuwa hazipo.
hapo mimi nimekupata kwa sababu kuna jambo linaloonekana linanikeleketa.
Zinakuwa hazipo.
Ndio.
Sasa hili jambo mimi nalifanyaje? Kwa sababu sina amani. Angalia ninavyojiongezea matatizo sasa. Hili jambo nalifanyaje hili? Da, I say jambo ili jambo hili mimi hata sikubali.
Ukimwachia Mungu
Mimi lazima niende kwa mganga. Sasa mganga sana anataka pesa.
Ndio.
Pesa sina, nimeingiza lingine la pili tena tatizo.
La pili.
La kwanza tatizo sitatatua.
Hata kama sawa.
Nimeingiza tena la mganga la kutafuta pesa kwenda kwa mganga, tatizo lingine hilo.
Au hospitali gharama.
Kwa
Unaanza kuwaza gharama.
basi kwa hiyo lazima nifanyeje? Nidhoofike. Ila kama nikimtumainia Mungu nadhani inasaidia, kwa sababu unakuwa na jambo hili
Na hiyo ni
la kumwabudu kila siku na ukisubiria atakujibu. Unaweza
Na alafu
na hiyo ni maandiko kabisa, ni maandiko. Amtumainie Mungu hata tikisika kama mlima.
Mlima Sayuni. Kwa hiyo
Sawa, sawa, lakini tuko nje ya mada. Huku tumeshapata conclusion kweli kwamba inawezekana? Maana tumeenda huko kwenye upande wa
hili swala lile ambalo umeliongea lile lipo.
Ile masuala ya kisayansi.
Ndio maana mimi
Swala ya kisayansi, unajua sayansi kama tulivyoongea mara ya kwanza, sayansi ina story, sawa?
Lipo.
Sayansi ipo, yani sayansi ukiichukua kwa haraka sana ipo kama shetani na kutoa photocopy. Yani original ni ya Mungu, lakini shetani anatoa
Angalia
Copy.
photocopy. Kwa maana yake akija yeye ana mtindo wa kuua kile original kwa udanganyifu wake.
mikono sasa. Ndio.
Kwa mfano, kama mtu anaweza kumuumba mtu mwenzie, sawa, basi yeye ana lengo la kuua ule ufalme wa Mungu.
Tutakuwa jiangalie tunakupata mikono.
Si unaelewa? Ana lengo la kuua ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Yes.
Kwamba wewe ipo siku useme kabisa ujue mwanasayansi ujue ni mnoma, eh? Mwanasayansi ni mnoma. Kwa maana yeye anaweza kuumba.
Na sasa hivi na
Kwa anachokifanya mwanasayansi, anachukua kile kile cha Mungu, anakitengeneza kuwa cha kwake. Yaani kama vile Mchina anachukua material labda Marekani, anachokifanya yeye anatengeneza material kama yale, alafu anaweka logo yake.
Oya, wanajua Kiswahili hao, jua sasa hivi watakufuata shauri yako.
Chuncha.
Njoo tuambie hapa.
Hao ni binadamu kama sisi, na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku original ni ya Mungu na hiyo haina mbadala. Sema wanataka kutuaminisha tu kwamba wao pia wana jambo la kufanya, na hilo sio baya, na ndio maana unamkuta mtu anachukua labda mbegu za kiume anapeleka maabara, anapandikiza. Kwa nini hiyo mbegu iwe ya mwanaume au kwa nini iwe ya binadamu huyo ambaye yupo hai?
Binadamu. Kwa nini wasende akachukua kwenye chungwa, papai huko, embe akapandikiza?
Kwa nini asianzishe au chungwa papai akapandikiza akasema bwana, hii nimemzalisha mtu kupitia chungwa au papai. Unaona? Kwa nini achukue kile kile? Anachokifanya yeye anafanya vipimo vya matilio ya mwanamke, joto, kwamba mle ndani kile kiumbe kinafanyaje. Kwa hiyo wanafanya utafiti ni ya Mungu
Ambayo yale material ni ya nani? Ni ya Mungu jua.
Ni ya Mungu Na yeye mwenyewe ni wa Mungu.
mwenyewe. Kwa hiyo wanachokifanya wao wanachukua ile kopi, wanataka na wao kujiaminisha kwamba na wao ni wanafanya jambo.
Wanaweza.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba uwezekano wa kuwa wenyewe wanaweza kawa, lakini jibu ulilojibu ndio bado liko, yani swali bado liko pale pale, kwa sababu hata huyo binadamu ambao wanamtengeneza kumbadilisha kumtengeneza kama wewe bado anakuwa ni binadamu pia. Sidhani kama hivi wanaumba kweli, yani kuumba kabisa ni kama Mungu alivyoumba kiumbe sisi. Yani wenyewe wanaumba au wanatengeneza binadamu kutoka. Kwa sababu mimi nisikiaje? Nisikia yani ili kutengeneza, yani wewe kutengeneza wewe mwingine ni mpaka binadamu. Yani binadamu kama binadamu. Aidha wenyewe watajua watakapokuwa wamemtoa. Aidha wamemtoa uko sui mocho aliso, yani wenyewe wanajua watakapomtoa popote, lakini binadamu yule ndiye anayebadilishwa kufanywa kama wewe, lakini sio kama wanakaa wanaunda kama tunavyosema binadamu aliundwa kutokana na udongo, eh? Yani tunavyosema kwa Mungu ilivyosemekana aliundwa kutokana na udongo na nini na nini tumeona. Sasa na wao ina maana wanachukua udongo au wanachukua matili wanaunda binadamu kabisa, au wanachukua binadamu kama binadamu ndio wanampandikiza.
Hapana. Yaani kuna mambo mawili kwa mujibu wa jinsi nilivyosikia. Jambo la kwanza, kuna ile mtu aliyekufa, yani aliyekufa zikachukuliwa zile nini vinasaba vyake vinaenda kutengenezwa maabara mwili mwingine. Mwili mwingine.
Mwili mwingine, huo mwili sasa, material ya mwili inapatikana wapi?
Ndio matirio ya mwili sasa nahisi yanatokana na zile zile vinasaba. Wanachukua vinasaba kwa hii project sasa, achana ile ya kuchukua sijui mbegu za kiume na za kike sijui kwenda kutengeneza ile ya kukuza. Sasa kuna hiyo nyingine ambayo wao wanatengeneza kwa namna ya tofauti tena, kwa mfumo wa kuchukua kwenye mwili wa huyu mwingine ambaye ame stop kwenda kuproject tena mwili mwingine na mtu mwingine aliye hai.
Aha, unaona sasa?
Umeona?
Kwa hiyo bwana director, tulichokuwa tunabishia sasa, wewe sasa ndio uko sahihi.
Ndio.
Tulikuwa tunakubishia bure wewe, tunazunguka wewe, kumbe jibu liko pale pale kwamba wao hawana uwezo wa kumtengeneza binadamu.
Ndio.
Unaona? Yaani mpaka sasa hivi hawana uwezo. Wanachokifanya ni kwamba wanapandikiza, wanamchukua mtu mwingine aliyefariki.
Wanachukua DNA.
Sawa. Ndio wanachukua DNA vinasaba vya huku, wanavihamishia huku. Sawa, wanatengeneza mtu ambaye anafanana na nani?
Wanatengeneza tena mtu mwingine.
Na huyu, lakini wanatengeneza kwa mtu tayari, yani kiumbe tayari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio wanabuni wenyewe, wanachukua matili, wanasaga hiki, wanasaga hiki, wanachukua udongo, wanachanganya, wanaunda.
No, hamna.
Kwa hiyo sasa hapo ni kwamba bado hawajaweza kumtengeneza binadamu.
Hapana. Lakini
Yeah.
Kuna wenyewe wanakopi.
sijui labda hebu tujaribu na kwa wenzetu wanaotuangalia hivi sasa hivi kwenye kipindi.
Ila kwenye kutengeneza, niambie labda wanatengeneza robot.
Kama watatusaidia ma.
Hapo robot sawa, kwa sababu hiyo ndio wanatengeneza, tunaona kabisa
Robot si machuma.
Na kwa maana hiyo kiukweli kabisa kama ingekuwa binadamu anaweza kutengenezwa, sawa, wasingetengeneza option ya robot ama wasingekuwa wametengeneza option ya surgery.
vyuma na nini na nini wanatengeneza.
Moja kwa moja wangeunda binadamu wao moja kwa moja. Sawa?
Na
Lakini mimi ya kutengeneza hivyo bado naendelea kwa hapo, kwa sababu wanatoa kopi na material ya kutengeneza binadamu kwamba hawana wenyewe, wanachukua binadamu kwa binadamu. Hiyo ndo inaniaminisha kwamba watu bado hawajaweza kuunda.
alafu na kingine
Ila
Yeah.
kuna jambo lingine.
ile swala ulisema swala la kufanya la kwamba wasingetengeneza maroboti. Kutengeneza maroboti hiyo ni hatua. Yaani kama sisi tulivyoanza na zile simu za mikonga zile Minokia zile, unaona sasa hivi tuna iPhone 10 na tuna iPhone 18. Kwa hiyo kutokana na wanavyoenda kupiga hatua ndivyo wanavyozidi kuboresha. Sasa kwa hiyo maroboti na nini?
Basi. Mbona sifia iPhone tu peke yake, hata hizi za kwetu pia.
Hiyo bwana tupa kule hiyo.
Yeah.
Hiyo tupa kule.
Na yenyewe
Oya mwana, kwani uko imepanda huko imefanikiwa? Eh? Imezingua?
nataka iwe dakika.
Bwana mbona balaa tu.
Nataka iwe dakika 10.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Conclusion imepatikana kwamba bwana bado hawajafanikiwa bado. Labda huko mbele watafanikiwa.
Ya, kwa sasa hivi tunakoendea mambo yamekuwa mengi sana. Kwa mfano nasikia tetesi tetesi hata wale watu wa usalama kwa nchi zilizoendelea waga wanazalishwa watu majiant ambayo sio wamezaliwa na watu, wale wanatengenezwa maabara.
Hiyo iko hivyo, hiyo iko hivyo kwenye mataifa makubwa karibia yote wanafanya hivyo. Ukisikia mataifa yale ambayo wana wale majasusi watengeneza, lakini sasa ndio tunayosema wanatengeneza kwenye manani wa kwenye nini awa unasema nini hizi? Hizi ni kama wanakotengenezea kuku wa maabara, wale wanatengenezwa kimaabara kwa special kwa ajili ya kazi hiyo.
Maabara.
Yani yeye anachotumwa ndicho anachokifanya, anaitumikia taifa lake, yani ajui baba, ajui mama, ajui nini, yani taifa lake tu. Hiyo ndio siri ya wale jamaa mataifa makubwa ndio wana watu wa aina hiyo.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Hivi sisi hatuwezi.
Lakini na penyewe wanapandikiza, sio kama wanachukua mtu bwana, wananichukua bwana mimi hapa, wananizalisha mtu mwingine, ni kwa kumtengeneza wenyewe, yani from nowhere tu. Sio kumchukua mtu aliyekufa alafu aweke kwa mtu tena vile vile.
Hapana, lazima wachukue kitu kutoka kwa mtu.
Sasa
Wanaweza kazalisha bodi mpya.
Bodi mpya inatoka wapi? Yani sisi tunachobishia ndio iko kwamba hivi, yani bodi mpya.
Si ndio ile
Sawa.
ila hapo ndo panakaaje?
Bodi mpya inatoka wapi? Bodi mpya inatoka kwa, yani ni binadamu mwingine.
Kwa sababu inavyosikika ni kwamba wanachukua tu DNA kwa mtu mmoja. Kwa mfano, wanasema hivi wana uwezo wa kukutengenezea wewe pacha yako mfanane hivyo.
Sawa.
Lakini wanachofanya wanachukua DNA zako wewe ndo wanatengeneza pacha yako.
Sasa huyu ndio sasa hiyo DNA waziweka wanaziweka wapi?
Sasa bodi mwili kule.
Mwili wanaopata wapi?
Hapo ndo na mimi sijui.
Ndio hiyo inavyosema, mimi nilivyosikia, lakini wanavyosema kwamba mpaka wampate mtu mwingine ambao aidha amefariki au imekuwaje, ndio anakuja kupandikiza hivi vitu kumbadilisha akawa kama wewe, kama pacha wako yeye. Lakini ile from nothing wametengeneza labda sasa, si wamechukua vitu wamesaga, wamefanya fanyaje, wameunda mtu ndio anafanana na wewe, wakaweka nani zako. Ile mpaka apatikane mtu mwingine au tuseme mwili mwingine wa kuweza kupandikiza hivi vinasaba.
Kwamba unaenda ule mwili unapewa DNA, unapewa vinasaba vya mtu mwingine, una update na namna ya mtu mwingine.
Kila kitu, ngozi nini nini, mtu mwenye nani?
Kwa hiyo nafsi mtu mwenyewe sasa, yani mtu wa kuishi kwenye ule mwili, maana mwili si unaendeshwa na nafsi.
Ehe.
Sasa ile nafsi inatoka wapi?
Sasa huko kwa huyu wanatoa nini? Wanavyo kama wanaweza kutoa hizo nini, wanaweza kutoa vinasaba.
Vinasaba, DNA.
Sawa, DNA.
Kwa hiyo DNA ni nafsi eh?
Wakatengeneza sura, wakatengeneza hiyo inaweza kama wanakutengeneza sasa. Hawa wanatengeneza hiyo nani AI, unaiona mwenyewe kazi unayoifanya sasa hivi.
Kwa hiyo
Watashindwa kupandikiza kwenye bodi la mtu. Wao kinachowasumbua sana ni bodi. Yaani bodi ndio issue. Unaona bwana, kwa hiyo bodi unaona
ila kumhamisha nafsi kumpeleka huko sawa kwa rahisi.
hiyo na kwa sababu mambo yao bwana, mambo yao ni kama
Kwa hiyo ni kama wale watu wanaochukua watu misukule, yani maana yake. Unajua misukule ndio watu
wanawezaje misukule?
wanazika hewa.
Unajua bado inawezekana, wanawezaje? Mnazika mgomba pale, lakini mkiwa mnaona ni mtu.
Ndio.
Alafu huyo mtu mwingine anaendelea kuishi. Lakini vile vile wanafanya vitu vingi sana vya maajabu, vya miujiza ambavyo unaona kwamba hata hiyo huwezi kubishia. Unajua wanafanya mambo makubwa makubwa ambayo ukikaa ukifikiria unasema Kweli hiyo inawezekana, japo sio nzuri, ni mbaya, inatoka kwenye hali ya ubinadamu inatuingiza kwenye hali nyingine ya kama kishetani kishetani. Sasa kama tukianza kutengenezana tena kutoleana kopi tena hapo tunaelekea kubaya, lakini uwezekano upo kwa maajabu wanayoyafanya hao jamaa sasa hivi.
Hiyo ni kweli.
Una uwezekano upo kabisa, wanaweza wakafanya. Sema ile mimi kinachonichanganya akili ni kwamba pale ile bodi lazima lipatikane, ile la Mwenyezi Mungu, ni binadamu yule ambao tayari ashakuwa binadamu na anakuja kubadilishwa yule.
Inakuwa kuwaje?
Huo uwezekano upo.
Sawa sawa. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Kiukweli kabisa.
Asa
Yaani Mungu atabaki kuwa Mungu.
swala la Mungu kubaki kuwa Mungu, kwa sababu Mungu haya yanafanyika haya ni kwamba yapo na yameandikwa na yalishakatabiriwa kitambo. Yaani sasa hivi tunachofuata ni kuona zile hatua zile kwamba hatua hii iliyoandikwa kumbe ndio hii, hatua hii iliyoongelewa kumbe ndio hii. Haya yote ya tayari yapo kwamba yatakuja mengine mengi mengi.
Ndio.
Yaani kuna vingine ukisikia unasikia kama hii ni bwana haiwezekani bwana hii, lakini inawezekana mwisho wa siku.
Machai?
Mwisho wa siku bwana inawezekana.
Kweli kabisa. Machai? Hapa bwana, sawa. Basi tuambie watazamaji kuna content moja kuna kitu nimekipata tukiwa tunaongea. Tuashie veni kwanza alafu waage kwanza, waage watazamaji alafu atuashie feni kidogo. Kuna kitu nitaka nikupe story ya maisha fulani niliyopitia na ushuhuda.
Kwa hiyo feni imezimwa hiyo? Ndio maana nasikia joto. Do. Oya ndugu yangu, da maisha japo kuwa ni maisha ni magumu, tuko kwenye mazingira magumu jamani.
Maana waage basi.
Hadi feni mnazima jamani.
Sasa tunajua nini? Tuwaambie watazamaji, hiki ni kipindi cha maisha yetu ambacho tutakuwa nacho kila wiki na kila siku saa 2 muda kama huu tunakuwa tumeachia kipindi, yani muda wa saa 2 ya usiku. Tutakuwa na kipindi ambacho tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tukibadilishana mawazo, tukiojiana, tukishirikishana mambo kadha wa kadha. Karibu kwa maoni yako, kwa chochote, kuuliza maswali na tujifunze pamoja, tushirikiane pamoja katika mambo mbalimbali, kujua zaidi katika maisha yetu. Kipindi ni Maisha Yetu.
Lakini sasa wakumbushe tena nani, wakumbushe wananchi, maana sisi kipindi chetu ni cha Uswahilini. Stori zetu ni za hapa na pale, za baadaye sije ikaenda viral watu wakataka kuingia bwana, kwani mmeongea hivi? Kwa sisi tunapiga stori za kawaida, ni maisha ile ya Uswahilini na stori za kawaida, na haya tunayoyasikia, je, ni kweli au sio kweli?
Yes.
Si unaona
Ila samani hapo kipindi kijacho nadhani tutazungumzia kuhusu AI.
AI.
Yeah.
Tutazungumzia kuhusu AI.
Sawa.
Hivi kirefu cha AI ni nini vile? Mimi nasikia AI.
Artificial Intelligence
Na maana yake kwa Kiswahili?
kwa Kiswahili. Watatuambia hapo kwenye comment.
Aha, sasa ndo nawasukumia wale.
Watatuambia.
Sasa kama umeweza kujua AI, artificial
Labda niende nikaiulize AI.
AI yenyewe iulize yenyewe.
nini? Unaweza ukaiuliza lakini intelligence.
Artificial intelligence.
Kwa hiyo Kiswahili sasa mnajua Kiingereza na kirefu chake.
Kiswahili kigumu.
Alafu Kiswahili bado?
Kiswahili kigumu.
Oya, mzima kamera bwana. Hao nyinyi mnanzingua nyinyi bwana.
Haya ndio maisha yetu, safari yetu, jua na waka, changamoto ni nyingi, tunapambana. Mitaa Dar es Salaam, ndoto zetu hazishi, tunaendelea. Pamoja tunaumia, pamoja tunacheka, huu ndio undugu.
Maisha yetu ni yetu sote, kwa pamoja twajenga nchi yetu. Maisha yetu ni furaha na shida, kesho yetu iko mikononi mwetu. Maisha yetu
Yeah.
kwa pamoja daima mbele.
Ooh yeah.
Maisha yetu